Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa akiniambia mashairi haya kabla sijagusia nilichotaka, najua hii mashairi kidogo yatawachangamsha. Aniambia 500,000 milioni mahari ya mshwari, kwani haya myaoni mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Ni kweli hiyo. Mpaka mwisho akasema tuoe tuwanusuru wapate nao sitara, mahari sio ushuru, kodi wala mshahara, tusiwaite kunguru, mwisho ni kwetu hasara. Lakini kitu muhimu ambacho mimi nataka niwafahamishe leo, wanawake wengi wamenyanyaswa na kudhulumiwa kwa sababu ya ukubwa wa mahari. Kwa sababu mahari yakiwa makubwa yana natija ya madhara aina nne. Dhara la kwanza, ndoa hiyo inakosa baraka. Dhara la pili, ndoa hiyo inakuwa na madhambi mengi, sababu itachukuliwa maholi makubwa, watu wakeshe maharusini, na siku ya harusi kila mmoja ataka kuonesha mshono wake. Dhara la tatu, uasili lazima utapatikana. Shangaa mtu ilikuwa yuaona vizuri, lakini kwa sababu ya wanawake kukosa ukinaifu, siku zote atajiona mzuri, lakini siku yuolewa macho aliyokuwa nayo sio mazuri mpaka avalishwe lens. Na dhara kubwa zaidi, huyu mwanamke itakuwa akinyanyaswa, mume amchukulii kwamba niko na mtu naishi na yeye tushauriane, yachukulia niko na mtu niliyomnunua, yeye lazima atekeleze maamuzi yangu, hakuna kitu utashauriwa. Na kubwa kushinda hayo yote, kuna wanaume leo, na nyinyi mnakubaliana na mimi, labda ashakuchoka, hutaki tena, hana haja na wewe tena, lakini unaona akikupatia talaka atakuwa amepoteza mali zake nyingi. Kwa hiyo hakupi talaka, atakutesa kisha kwambia nunua talaka, na wewe ulichukua mahari mingi, hebu niambie utanunua vipi? Ukisema wavumilia uko ndani ya moto, na ukisema watoka bado unaungua vile vile, upate amani. Utajinasua vipi kwa matatizo haya? Kwa hiyo lazima tufikirie haya. Mwisho mimi nawaambieni dada zangu, tuweni ni wenye kukinai kile Mungu amekupa, kinai nacho. Leo wanawake kwa sababu ya kukosa kukinai, mwanzo ilikuwa zimetoka nyusi za kubandika, sasa hizi zimetoka kucha za kubandika. Tunaendelea na mtakuja kuniambia mbele ya safari zitatoka lips za kubandika pia. Na hiyo haijatosha, sasa hizi tuko wakati mpaka mashehe wanaulizwa, kuna vidonge siku hizi wanawake wana meza. Vidonge hivyo ni nini? Aha, mimi mume wangu yataka mimi ninone, nifure, niwe hivi. Sasa nataka kumridhisha mume, unapigia vidonge, unashangaa mwili umefura, utadhania hiyo meza hamira, kumbe ni vidonge. Alafu mwisho unapatikana viungo ndani ya mwili, matumbo vimeharibika kwa sababu ya vidonge. Vidonge mmeza imefanya mifupa imefura, nyama zimeongezeka, alafu viungo ndani vimeharibika. Kwa hiyo kikubwa wanawake, tujue mipaka yetu ni wapi, na unafaa umtii mume wako kwa lipi, na uridhike na kile Mungu amekupa. Usikimbilie kutaka kitu ambacho kwamba Mungu hajakupa. Wewe usikimbilie kuwa mweupe wakati vidole vitabakia vile vile vyeusi. Tania radhi sana, sitaki niwakwaze, lakini nataka niwaelekeze.
MBTV, dira ya maisha yako.